Jumapili ya leo ya tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2021, shirika la reli Tanzania TRC limetoa taarifa rasmi kuhusiana na ajali ya treni B17 na kichwa cha treni chenye namba F94. Taarifa hiyo inasema uongozi wa shirika la reli Tanzania TRC unasikitika kutangaza tukio la ajali lililotokea maeneo ya Kigwe Bahi, umbali wa kilomita 508 kutokea Dar es Salaam na kilomita 58 kutoka Dodoma. Treni hiyo ilikuwa inatokea jijini Dar es Salaam ikielekea mikoa ya Tabora, Katavi, katika mabano Mpanda, Kigoma na Mwanza ikiwa na abiria wapatao 720. Treni hii iliwasili Dodoma majira saa 9 na dakika 15 alasiri na kuondoka Dodoma majira saa 11 dakika 40 jioni. Treni hii iliwasili katika kituo cha Kigwe majira ya saa 12 na dakika 25 jioni na kuondoka saa 12 na dakika 27 jioni. Treni hii ilikuwa na behewa 12 na kati yake behewa 6 ndizo zilizopata ajali. Usajili wake ni kama ifuatavyo: TCB 3603 ya kwanza kutoka kwenye kichwa cha treni, TCB 3612 ya pili kutoka kwenye kichwa cha treni, TCB 3652 ya tatu kutoka kwenye kichwa cha treni, TCB 3650 ya 4 kutoka kwenye kichwa cha treni, TCB 3619 ya 5 kutoka kwenye kichwa cha treni, na ya mwisho ni yenye usajili wa namba RCB 4526. Mpaka sasa majeruhi ni 66 na waliopoteza maisha ni watatu, akiwemo mtoto mmoja na watu wazima wawili. Majeruhi wamekwisha chukuliwa eneo la tukio na wanaendelea na matibabu katika hospitali za Bahi na hospitali ya mkoa wa Dodoma. Uchunguzi wa chanzo cha ajali unaendelea kufanyika na shirika litaendelea kutoa taarifa. Uongozi wa shirika la reli unatoa pole kwa abiria wote waliofikwa na ajali, majeruhi na ndugu na jamaa waliopoteza wapendwa wao.